Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni katika mapishi ya sambusa za viazi. Na hapa niko na matayarisho kwanza ya manda. Niko na unga nusu kilo, chumvi, maji glasi moja, na niko na vinegar, white vinegar na mafuta. Ila mafuta sitotumia sahihi. Naweka kijiko cha chai chumvi, kisha naweka na vinegar kijiko kimoja cha chai. Inafanyisha sambusa manda yake kuwa nzuri. Nachanganya vizuri chumvi ili isikae mahali pamoja. Baada ya kuchanganya vizuri vinegar na chumvi, naongeza maji glasi nzima na nachanganya unga mpaka ushikane wote kwa pamoja. Unga wangu uko tayari kama mnavyoona. Nitakata madonge madogo madogo size kama hii, na utaweka ndani ya unga mkavu ili usishike shike chini. Ukishafanya kama hivi madonge yako, sasa utayafinika kwa muda kama dakika 10 hivi. Niko na viazi kilo moja nimekatakata kama hivi. Kitunguu maji viwili vikubwa na vikata boksi boksi ya sambusa. Niko na chumvi manjano kijiko kidogo, cumin nusu kijiko kidogo, ndimu moja nzima na rai kijiko kikubwa. Na hapa niko na masala, endapo utataka kuweka masala katika sambusa zako. Na mimina viazi kwa sufuria, naweka na maji, chumvi tablespoon moja, kwa sababu vipate kuchemkia na chumvi ndani. Baadaye hatutoweka tena chumvi. Nafinika, baadaye nitaangalia kama vitakuwa vishakuwa tayari. Nikisubiria viazi huku naendelea na manda. Naregesha kwa unga kidogo ili niweze ku roll vizuri. Utaroll size kama hiyo, kisha unaweka mafuta kidogo. Unaweka na unga juu yake kiasi ili kusudi zisisumbue time ya kuachanisha. Unaweka kwa kando, unaendelea na boli ya pili vile vile. Unaendelea na ya pili vile vile kama ulivyofanya ya kwanza, kisha unawekelea juu ya mwenzake. Unaendelea na manda nyingine hivyo hivyo mpaka zifike kiasi cha 5 ama 4. Na hii ndio manda yangu ya 5. Naweka tena unga ili kusudi wakati wa kusukuma zisishike shike chini.
Yangu iko kwa medium heat na iko tayari. Manda yangu iko tayari kama mnavyoona. Naikata kwa size ya sambusa zangu. Natakata mara tatu. Nazifunika ili zisipoe zikawa ngumu. Viazi vyangu viko tayari. Nitavimwaga maji. Naweka mafuta tablespoon 2. Naweka rai. Kisha naweka vile vitunguu. Unapika kidogo tu, kitunguu kisigeuke rangi. Naweka cumin. Naweka na manjano. Nazima jiko langu na naweka viazi. Unachanganya vizuri na polepole bila kuvunja viazi, na kisha unakamua ndimu. Na utaacha mchanganyiko wako upoe kiasi ndio uweze kufunga sasa sambusa zako. Nimechukua unga na maji nikamix vizuri, uzito wake uko hivi, ili kushikanisha sambusa, ili kuweza kufunga sambusa. Nashikanisha na unga kiasi. Sambusa zangu ziko tayari kuchoma. Nimeweka mafuta kwa karai na naona hiti yake iko tayari. Utageuza geuza ili rangi iwe moja. Sambusa ziko tayari, naweka kando. Na sasa hivi ndio imekuwa sambusa ndani. Ukiangalia manda yake kwenye mbamba vizuri.
I hope mmependa hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.